Kuna watu ambao wanalenga kutoa mimba kwa kufunga kanga au kulifunga sana tumbo la mama au kulibana ili kuiharibu mimba na mimba itoke. Wanataka kuwa wanafanya abortion, unsafe abortion kama inavyotambulika kitaalamu. Kuna njia nyingi, hii ni mojawapo. Hii njia ni hatari kwa namna mbili. Cha kwanza, kama hii njia itafanyika katika kipindi ambacho mama ana ujauzito wa miezi 3 na kuendelea, katika kipindi cha miezi 3 na kuendelea, mama anakuwa amebeba mtoto ambaye tayari ameanza kutengeneza mifupa. Kwa hiyo unavyokuwa unalibana lile tumbo, inamaanisha kwamba unakuwa unaiforce ile mifupa ya mtoto. Unavyokuwa unaforce mifupa ya mtoto, huyu ni mtoto ambaye tayari ameshatengeneza mifupa, ile mifupa inaweza ikavunjika kwenye mwili wa mtoto na ikatoboa mwili wa mtoto na ikaja kutoboa tumbo la mama, ikasababisha kitu ambacho kinaitwa uterine perforation. Kitakachotokea hapo ni kwamba mama atatoka damu nyingi, atapoteza damu nyingi, mtoto atapoteza uhai sawa, lakini kuna uwezekano pia mama atapoteza uhai pia kutokana na kwamba atatoka damu nyingi na maumivu makali. Lakini pia hii njia hata kama itafanyika kwenye kipindi kingine chochote chini ya miezi 3, kuna hatari ya kwamba kitakachotokea ni kwamba tutasababisha kitu kinaitwa uterine atony. Mji wa mimba ili utoe kile kitu ambacho kipo ndani ya mji wa mimba, huo unatakiwa kufanya contraction, uterine contraction. Ndio maana mama anakuwa anapata kile kitu kama uchungu, inabidi misuli ya mji wa mimba isinyae na kutanuka ili iweze kutoa kilichopo ndani. Unapokuwa umeufunga ule mji wa mimba, umelifunga lile tumbo, utasababisha uwezo wa misuli ya mji wa mimba kutanuka na kusinyaa uwe tofauti na kawaida. Kitakachokuja kutokea ni kwamba huyu mama ile mimba haitatoka ikaisha. Cha kwanza, na anaongeza hatari ya kuja kupata incomplete abortion, anaongeza hatari ya kuja kupata septic abortion. Incomplete abortion, mimba imetoka haijaisha. Septic abortion, mimba imetoka haijaisha na kumetokea maambukizi ya bakteria ambayo yanasababisha kizazi kutunga usaha. Kwa hiyo usitumie hizi njia za unsafe abortion. In fact, usifanye abortion at all. Jitahidi kutunza mimba. Kama wewe ni mtu ambaye una mimba ambazo zinaharibika mara kwa mara, either umeshawaipitia kwenye scenario kama hizi au kuna changamoto zingine ambazo zimekutokea, basi wasiliana na Dr. Budodi ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukakusaidia. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.